Ulimbwende ni baada ya kuhakikishiwa udhamini wa kambi ya maandalizi wa ratibu wa shindano la kumsaka mrembo wa Sinza ngazi ya kitongoji. Wameshukuru uongozi wa kumbi ya Denfrance kwa kuungana mkono mchakato wa kuhakikisha warembo wanaandaliwa katika mazingira yaliyo bora. Huyu hapa mratibu wa shindano akitoa maneno ya shukrani.
Naweza kuchukua nafasi hii kwanza kuwashukuru hoteli ya Denfrance kwa kutupa kambi ya warembo wetu ambao tuna timu ya warembo wapatao 20 watakuwa hapo kwa muda wa siku 18 wakifanya mazoezi yao na maandalizi kwa ajili ya shindano litakalofanyika tarehe 29 Julai, siku ya Ijumaa. Lakini kwa namna ya kipekee pia ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru wadhamini wengine waliojitokeza.
Mahali tulivu kabisa, sehemu ambaye haina matatizo na ina ulinzi mkali na mazingira ni mazuri na inakuwa ina shida yote kwa warembo ambao watakaa hapa kwa ajili ya kuweka kambi. Na hakika kabisa hao warembo wakishafanya mazoezi hapa kutosha, mmoja wapo atakuwa Miss Tanzania kwa upande.
Haya ni Miss Sinza, hiyo mambo ya ulimbwende. Basi tutarajia hayo, matarajio kupata Miss Tanzania kutokea Sinza. Ni sehemu ya michezo na burudani, na hii ni sehemu ya kwanza ya Asubuhi Njema. Baada ya mapumziko mafupi, tutahitimisha kwa kuangazia yale yaliyojiri vichwa.